Ugwe jimbombo jangu jikujaga nunu itoro, yaani kazi yangu haijai kuwaga na makosa. Ugwe jimbombo jangu jikujaga nunu itoro, yaani kazi yangu haijawahi kuwaga na makosa. Nimekuja hapa, kuna mfugo unaofuga humu ndani na kwangu mimi ni haramu. Sasa nakupa amri, sheria, mwambie huyo kijana aende mbali kabisa katika hichi kijiji, kwa sababu kama hataondoka wewe na huyo kijana mtakuwa chakula changu. Labda kama unijui mimi naitwa Kiwembe Mshenyente Nshwa, mtu wa kazi. Kinipa kazi, mimi nafanya kazi. Mimi ni shetani ambaye hata shetani mwenyewe akiniona anasema shikamo baba. Amitafa. Oh. Una kitu, una kitu, una kitu.
Mdogo wangu, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani nakuapia sifanyi tena umalaya. Yaani na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Maana hapa bila wewe nisingepona. Nashukuru sana.
Fei, kwa kweli nakushukuru sana kwa kumsaidia ndugu yangu. Maana bila wewe sijui hata tungesaidiwa na nani. Asante sana kwa kweli.
Sawa. Lakini ningependa kukuambia kitu. Usipende kutumia vitu ambavyo hujavitolea jasho. Tafuta vya halali. Utauponza.
Ehe. Yaani wewe mwanangu nilikuwa nakutafuta kichizi. Wewe mwanangu si ndio ulikuwa unanitambia na mchumba? Eh? Ukachukua baridi itikeli unaniweza. Afu kanitambia ukakingiwa kifua, afu kachukulia baridi. Wewe wanangu.
Oya, afu mboi huyu si mshamba tu mtoto, nikimwangalia huyu anafanana mtoto wa kike huyu, anatofautiana gani huyu? Eh? Ana utofauti gani na huyu? Si mchumba huyu. Afu anakuvimbia ile kitikeli wakati mimi nakukubali wewe msela, afu unakuja kuvimbiwa na mtoto mzuri kama huyu. Huyu sina mpiga busu kabisa huyu. We, au unasemaje mjomba?
Wewe hapo si tuishi naye. Tunavyozidi kumchekea chekea mtoto, kesho na kesho kutwa atakuja kutupanda sisi kichwani.
Oya wanangu we. Huyu mwamba si tunaishi naye. Wewe mjichenge.
Oa. Jichenge bwana.
Babu, shamba jichenge.
Jichenge wewe.
Oya.
Shambani.
Huyu tunaishi naye.
Oya wanangu tulie. Oya we. Oya wanangu. Oya. Oya we. Yaani miziki ulioingia sio. Yaani kama umeingia mtumbwi wa kibwengo, umeingia mtumbwi wa kibwengo, afu umejambia vitani umeamsha maadui. Yaani kilichobaki nakupa furu chakula, au sio wanangu?
Yeah.
Eh? Hii tunaishi naye. Jikatae.
Oa jichenge.
Jichenge.
Oa jichenge.
Jichenge.
Shamba.
Jichenge.
Wewe usije huku tena, utaacha ndala mshamba mkubwa wewe.
Oya.
Wewe.
Wewe
Ondokeni wanangu, achaneni naye.
Shambani.
sasa bibi yako.
Wewe Kisabengo. Hebu nisubiri kwanza hapa. Ehe, bora binti nimekuona. Maana hii siku nilikuwa nasubiri kwa hamu. Sikiliza binti, nimekuja kukupa onyo. Kaa mbali na ule mpenzi wangu. La sivyo nitakuja kuichafua hiyo sura yako. Wewe usiweze kubeba wanaume za watu. Sasa hapo hii moto ulioingia ni chuma chengine aisee. Kwa hiyo kaa kwa password.
We mwanamke, nadhani kile kitu umesikia ulichoambiwa, si ndio? Eh? Kuanzia leo, kuanzia dakika hii, ukome kutembea na wanaume za watu, umesikia?
Lakini dada,
Lakini nini?
Lakini nini?
Ondoka hapa.
Kaone kwanza jinsi kalivyo.
Da, pole sana. Nilitamani nije nikusaidie lakini nilishindwa, nilikuwa naogopa. Si unaona wale walikuwa watu wengi. Usione kama nimekutelekeza au wala nini.
Hivi unanichukuliaje? Oya. Sikutegemea kama utajaa kwenye mfumo kama alivyojaa leo. Huku mmoja, huku mmoja, huku mmoja. Oya, nimegawa vikombe. Hapo kumbe wachumba nimewachumu wote, mwa kwanza, mwa wa pili, mwa wa tatu. Huyu mmoja mara kaita shavu, na inama nikaikwepa kwanza, nikamtia panchi ya shavu. Oya, umetoka mchuzi nasikia meno kule, damu kule. Sisi ndo wale maandakava tuliomwaga mitaani, kazi yetu kugawa dozi. Tuna hivi sijapiga mazoezi kitambo, leo nilikuwa nagusia gusia tu. Mimi ndo Mandonga mtu kazi, napiga kazi.
Usiniambie. Kwa hiyo umewachakaza. Yaani wale watu wote umewapiga. Kumbe jeshi la mtu mmoja eh? We mwamba. Kweli Mandonga mtu kazi.
Wini, mimi mlingoti chuma, bendera chuma, bendera upepo, nguzo moto. Ni kazi yangu kugawa dozi tu.
Sasa mioni yako na kofia ziko wapi? Wale wanarudi tena.
Mama.
Mama Sita, what is this?
bibi wamenipiga, nimekutana nao njiani, yule mwanamke wako amenisimamisha na amenisema maneno mabaya.
Hey. Hebu toa kwanza yule kauli mwanamke wangu. Yule sio mwanamke wangu. Siwezi kutembea na kenge kama yule.
Mimi nashindwa hata kuelewa, ameniambia tu niachane na wewe.
Nisipokuwa na wewe kwenye mahusiano mimi naishije jamani? Akati mimi shirikani wewe kajole. Hapo inakuwaje mamangu? Mbona huyu mwanamke anatafuta mimi lawama jamani? Kwa nini lakini jamani wananchi, eh? Mwisho wa siku nikiua nitaonekana keno mbaya. Hebu kwanza geuka. Iya, lipo. Maana hichi kijiji wanaweza kukuroga pia mwisho wa siku kawa na pasi. Mpenzi wangu, kwa hiyo hajakuumiza kweli?
Amenitia misingi yani.
Yaani Sofia nikikukamata wewe na wewe mwenza sura alionyoa hivi.
Ndio mwenzake yule kama bondia. Kudadadeki nikiwakamata, kudadade. Moyo wangu umejisikia vibaya sana. Haki ya Mungu. Yaani baby, nikifika pale kaa mbali. Maana nitawakamata, nitapiga hivi kabali, nitagonga vichwa, nitafinyanga finyanga finyanga. Wana jamani, wananchi, mbona watu wanajifanyia hivi? Niwafanye nini mimi? Mwisho wa siku atakuja mimi kani serikali ni mtu mbaya, maana mwisho wa siku nikikamata mimi napiga. Napiga napiga na napiga sana. Yule sasa alinikataa, yule akaniona mimi sifai. Leo hii kwani ananifuatafuata mimi jamani, eh? Kwani ananifuatafuata mimi? Mimi sipendi. Mpenzi wangu, naomba kwa hili niachie mimi. Kwa hili niachie mimi. Kama Jao Rembo na wale wa Vietnam, naenda kuua.
Ugwe jimbombo jangu jikujaga nunu itoro. Yaani kazi yangu haijai kuwaga na makosa. Wewe bwana mdogo, nisikize kwa makini. Mimi naitwa Kiwembe Mshenyente Shwa, na kama unavyojua matumizi ya kiwembe, kazi yake ni kukata. Yaani kiwembe changu mimi kinakata mbele na nyuma. Mimi ni shetani ambaye hata shetani mwenyewe akiniona anasema shikamoo baba. Sasa nakuonya, ondoka kwenye hichi kijiji, maana wakati unafanya matukio yako yote nilikuwa nakuona kwenye hichi kioo changu. Potea kwenye hichi kijiji, sintokuja kurudia tena kukuonya, maana mimi kwenye kazi zangu kabla sijampiga mtu lazima nimuonye kwanza. Panapokucha kesho asubuhi nisione nyayo zako, yani kifika jioni potea na mabegi yako, ondoka kabisa kwenye hii himaya. Huwa mimi sipendi kuingiliwa katika kazi zangu. Labda nikusii kitu na nikwambie kitu kama ulikuwa hujui. Siku zote uchawi ni hazina, na hazina ya uchawi huwa tunapewa katika njia ya kulisi, na wachache tu ndio huwa wanaitafuta wao wenyewe. Sasa faida ya uchawi ni kuona watu wanateseka, ni kuona watu wanakufa, ni kuona watu wanapata magonjwa, wewe unawatibia. Wewe umeingia kwenye 18 za mtu mzima. Sikiliza, mimi ni mtu wa kazi. Ukinipa kazi nafanya kazi. Potea.